Tupendane kwa mahaba kama mtume na maswahaba. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV, ni katika siku nyingine ndani ya ujumbe wa siku, na leo katika ujumbe wa siku ninaye hapa Ustadh Goodluck atakwenda kutupatia ujumbe wa siku. Langu ni Shaaban Uthmani, lakini unanitambua kama Shaabani Ladhi, mzee wa kudunda dunda. Ustadh Goodluck, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nini umemwandalia mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV katika siku ya leo? Anahitaji kuona, anahitaji kusikia ujumbe gani ambao umemwandalia katika siku hii ya leo. Karibu. Usishike, achana na
Shukran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana alhadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, mtume wetu, kiongozi wetu wa Islam, Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo hii nimewaandalia ujumbe katika kitabu kitakatifu kabisa katika Suratul Hujurat aya nambari 6. Tuangalie ni nini Allah subhanahu wa ta'ala ametusisitiza sisi waumini na anatucommand tufanye nini sisi waumini. Pale Allah subhanahu wa ta'ala anaposema, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi ndugu zangu, enyi mlioamini, enyi Waislamu, kwanza mjue kabisa pale mnaposikia ya ayyuhalladhina amanu, ujue nalengwa mimi na wanalengwa Waislamu wote walioamini Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nini Allah anatuambia? Anatuambia akikujieni fasiki na habari zake za uzushi, zichunguzeni kwanza. Msizifanye maamuzi ndugu zangu, msikurupuke kufanya maamuzi. Kwanza chunguzeni hizo habari. Je, zina ukweli ama ni za uongo? Kama zina ukweli, fanya maamuzi. Lakini ukaja ukakurupuka, umesikia habari and then ukafanya maamuzi, uende hizo habari hazina ukweli, uende hizo habari ni za uongo, utafanya maamuzi kwa kidhalimu and then utakuja kujutia kwa mambo uliyofanya. Hivyo basi nawasisitiza ndugu zangu, ahibat fillah, vipenzi vyangu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, pindi tutakapopata habari zozote zile, ziwe nzuri ziwe mbaya, tufanye uchunguzi kwanza, tuchunguze aidha ni za kweli ama si za kweli. Kama zitakuwa za kweli, ndugu zangu Waislamu, basi tufanye maamuzi katika utaratibu ulio sahihi wa kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hivyo hivyo, kama hazitakuwa ni za kweli, basi tuziachie hizo habari ili zisije zikapotosha ummati na zikaleta mtafarakiana baina ya waumini. Hivyo katika jambo langu la ukumbusho wa leo, namalizia kwa nukta ya kusema chunguza kabla ya kufanya maamuzi. Tafakari kabla ya kufanya maamuzi. Tafuta ushahidi ndio ufanye maamuzi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Chunguza kabla hujafanya maamuzi, tafakari kisha ufanye uchunguzi kwanza. Usikurupuke ukafanya jambo kisha ukasema nilisikia yalikuwa yakisemwa. Yatosha kuwa ujumbe wa siku hii ya leo uliotolewa na Ustadh Goodluck. Kameramani wangu ni naye Abdul Hamidu Shaabani, director wangu ni naye Hamadi Suleimani, langu jina ni Shaaban Uthmani, Shaabani Ladhi, mzee wa kudunda dunda. Tukutane katika siku nyingine ndani ya ujumbe wa siku. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam. Jazakallahu khair.
Vizuri kabisa. Allah kulipe kheri.